Majarida mbalimbali duniani yametoa orodha ya watu maarufu, famous people from each country, watu maarufu kutoka kila taifa. Kuna Africa Fact Zone, kuna Alpha Index, yes, kuna Africa Fact Zone, kuna World Index, yes, na CDR Africa, yani majarida Africa Story Live na mengine mengi yametoa majina ya watu maarufu ambao majina ya watu maarufu katika kila taifa, popular people au famous. Sasa bwana, katika stori ambazo zipo ni kwamba kwa mfano Ureno wamemtaja Ronaldo, Nigeria wamemtaja Wizkid, Tanzania wakamtaja Diamond Platnumz, Drake Canada. Hao mataifa mengine yanapishana. Mfano Nigeria kuna mwingine kamtaja Burna Boy, wengine wamemtaja Wizkid, lakini Tanzania ametajwa Diamond peke yake. Huku kusini mwa jangwa la Sahara, kusini mwa jangwa la Sahara ameingia Diamond peke yake katika watu nane ambao wana akaunti zenye subscriber wengi YouTube, wasanii. Sasa bwana, juzi nilizungumzia issue moja nikasema sisi kwa mfano kwenye mziki wa Bongo Flava, huyu jamaa tunamhitaji vibaya mno. Nafikiri ya siku mbili tatu umeona kwenye haya matamasha makubwa Tanzania tusipokuwepo watu wanamwangalia yeye. Imetoka orodha ya wasanii ambao wanaenda kuperform Afro Nation Portugal. Kwa Afrika Mashariki yuko Bien Kenya na yuko Baraka Joshua Uganda. Tanzania hatuna msanii ambaye anaenda kuperform. Unaelewa vizuri bwana. Ukienda kwenye majukwaa ya kimataifa ni Diamond peke yake katika kila kona, na ndio maana ukija katika ma celebrity ambao ni maarufu hakuna mtu mwingine ambaye ametajwa kwenye haya majarida makubwa duniani zaidi yake yeye. Nikazungumza nikasema Bongo Flava siku mshikaji akiamua tu aamke, yani kwa sababu hustling movement za kimataifa anafanya yeye kwa kuamua. Hiyo siku aseme bwana, mimi nimechoka, sitaki tena kuhangaika na mambo yenu ya kimataifa ya kimziki haya. Brother, Bongo Flava kimataifa tunaizika. Niamini mimi ninachokwambia, kwa sababu huoni mtu yoyote ambaye anafanya at least movement yoyote kimataifa. Jamaa akiamua kudili na vitu vyake nyumbani, wasanii wengine Bongo wanaridhika, wametulia zao. Jamaa akiamsha nje, ndo at least tunaona Bongo Flava inaamka nje, watu wanasikiliza, watu wanafanya nini. So kiukweli, ukiachana na haya majarida na nini aliyoandika, still kwenye muziki wa Bongo Flava mshikaji anahitajika kwa asilimia kubwa sana. Jamaa ameishika Bongo Flava mabegani. Yani. Ukienda kwenye upande wa connection, usiseme collaboration, numbers, tuzo, matamasha anayo perform, mshikaji ni muhimu sana kwenye hii game. La siku akiacha muziki itarudi kama kipindi kile Kanumba ameondoka na Bongo Movie, tutasema Diamond ameondoka na Bongo Flava yake. Ni